Tunajua kama mnapendana, hiyo inafahamika. Lakini kuna vitu vingine msituoneshe namna hii hapa. Mimi mwenyewe ni binadamu na nina hisia vile vile. Au kama hamtaki nifike hapa kwenu mniambie jamani. Tusinyanyasane namna hiyo.
Mafuriko, shemeji yako anakuja na hali mbaya, tumsikilize kwanza. Vipi, kuna shida?
Chris, mume wangu karudi na anataka tuende hospitali tukapime.
Tume.
Na unajua fika kwamba nina mimba na mimba hii ni yako. Naomba nihamie hapa, taniua babe.
Ya, Mirei, nakupenda sana. Unafahamu hilo. Kukitokea sitofahamu yoyote ile, naomba urudi hapa, ni nyumbani. Sawa? Ya, Mafuriko,
Ndio kaka.
tukitoka hapa napenda ufungulie mtoto wetu akaunti ya benki.
Mtoto wetu au mtoto wenu nyinyi?
Mafuriko, kipi usichoelewa? Mtoto wetu.
Chris bwana, unapenda kujitoa akili. Sasa nisikilize. Hivi ulimsikia maneno ambayo alikuwa anazungumza huyu? Na wewe mwenyewe ukianukuu kwamba huko akishindikana huko wakitimuana na bwanake aje kukaa hapa. Kaka, mimi kuuliwa sitaki bwana. Yaani tuje kuuliwa wote ili iweje sasa?
Mafuriko, ndio maana toka awali nilikwambia kwamba Mafuriko, wewe ni kakaangu, wewe ni kama ndugu yangu. Tufanye nini ili tuweze kuepukana na haya?
Naomba unisikilize sasa. Shemeji usinichukie. Tunazungumza kwenye kujenga tu. Hivi swala la kuuliwa unavyoliona wewe liko sawa kweli?
Kipi tufanye basi?
Huyu asije hapa kwamba kuhusu masuala kwa akitimuliwa hapa sikanyage. Tutakuja kuuliwa kweli Chris hapa ndani. Mimi nakwambia ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Baby, achana na Mafuriko. Mafuriko anapenda kuongea sana. Believe me, I love you so much. Nitafanya chochote ili uweze kuwa na amani. Sawa?
Wewe sema tu alafu semaje.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Toka nimekutana na wewe najihisi mwenye faraja sana.
Mafuriko.
Hey, jamani, bado mko hapa?
Hatujapata majibu.
Mama jibani tayari yashatoka.
Sasa sisi tunafikiri bado.
Yashatoka hapo kule kwa chumba namba 1 kwa mganga mkuu.
Wapi? Kule tulikoanzia.
Kule mlipoanzia.
Asante.
Haya jamani, kwaherini. Karibuni tena.
Asante.
Karibuni na samani sana kwa kuwachelewesha kwa sababu majibu yenu yametoka muda mrefu. Lakini jambo jingine ambalo lipo ni kwamba nimechelewa kuwaita hapa kwa sababu leo kuna baadhi ya wagonjwa ambao inabidi wafanyiwe operation. Lakini mimi nina maswali machache kwenu. Labda uhusiano wenu una muda gani mpaka sasa?
Tuna muda mrefu sana. Sema ni utaratibu wetu kila baada ya miezi mitatu kuja kuchekia afya.
Karibuni, karibuni, karibuni. Ila sio mbaya kwa sababu tupo kwenye muda mzuri. Hongereni pia kwa hatua.
Hatua gani dokta?
Hatua ambayo ipo ni kwamba ni kuja kupima na mwenza wako, kwa sababu hicho ni kitu bora zaidi.
Hiyo ni kawaida yetu dokta. Unajua mimi ni dereva wa magari ya masafa marefu. Sasa huwa ni kawaida yangu, sawa, nikitoka safari lazima nije nicheki afya yangu.
Vizuri sana.
Sasa
Ila samahani, naweza kwenda chooni mara moja?
hamna shida. Hamna shida, lakini ingekuwa bora zaidi nikawapa majibu kabisa ili mkitoka mmetoka.
Ah, mke wangu ungevumilia tu tupate majibu sawa.
Sawa, iko hivi. Kwanza nianzie kwako ndugu yangu, hongera sana. Hauna maradhi ya aina yoyote yale, so UTI wala kaswende au gonolea. Lakini jambo jingine pia nikupongeze shemeji, una ugonjwa wowote zaidi tu kwamba hongera kwa kupata ujauzito. Mkeo ni mjamzito.
Eti
Mkeo ni mjamzito. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa bahati mbaya sana
Alinambia ananipenda kweli, kumbe
shemeji ana virusi vya ukimwi.
haya mapenzi hayana ukweli, hapo ndo yananichanganya.
Lakini jambo ambalo lipo, kwa ushauri wangu ambao utakuwa ni mzuri kwa upande wenu, ni vyema zaidi akaanza dozi mapema au kuhudhuria kliniki kwa ajili ya kukilinda hicho kiumbe ambacho kipo tumboni.
Aliniambia ananipenda kweli, kumbe alinidanganya.
Mister. Mister.
Haya mapenzi hayana ukweli, hapo ndo yananichanganya.
Mister.
Nilimwamini nikamthamini, ila kaniona bwege. Nilimwamini ila leo ndo namwacha aende. Haya mapenzi hayana maana. Oh, haya mapenzi yananichanganya.
Mama G, natamani kukuelewa, lakini nakuelewa kwa lipi? Kipi kitachonifanya mimi nikuelewe kwa haya mapito ambayo tumepitia? Haya, nilikuwa nasafiri sana, naenda huko, mimi mwanaume malaya, kila mpaka na mwanamke, kila nchi na mwanamke na watoto. Ukaamua kulipiza kisasi sasa. Haya, umepewa ujauzito. Sitaki kuuliza hiyo mimba ni ya nani, sitaki kujua hiyo mimba ni ya nani, sitaki. Si nilikuacha mimi? Si mimi ndio nilitoka nyumbani muda mrefu, sipo. Si ndio? Sipo nyumbani muda mrefu. Haya, niambie sasa. Ulishindwa kujidhibiti vipi mpaka unapata mimba? Kinga hukuziona? Uzazi wa mpango hukuutambua? Haya. Haya, ndio tayari sasa. Ndio yule mtoto alikuwa ukiniambia kwamba wewe ni mwanamke, unakula, unashiba. Na mtu kawaida akishiba anafanyaje? Aliyekupa mimba ni nani? Niambie, ni nani aliyekupa hiyo mimba? Sitaki nikuonyeshe upande wangu wa pili. Sitaki nikufanye kitu kibaya ambacho sitaki ukifanya humu ndani na kuuliza hiyo mimba ni ya nani?
Kwani Baba G unataka kufanya nini? Nimeshalia sana, nimechoka. Unachotaka kufanya fanya. Nimechoka, nimekwambia hayo yote umesababisha wewe.
Nilimwamini nikamthamini, ila kaniona bwege. Nilimwamini.
Ungekuwa unawahi kurudi nyumbani, unakuja kunitimizia kwa wakati, Baba G, yote yasingetokea. Nimechoka, nimechoka Baba G, nimelia vya kutosha, nimechoka sasa.
Oh. Sikurudi kwa wakati ndio. Haya. Mababu zetu walikuwa wanatuhadisia kwamba mwanaume anayependa kusafiri kwa muda mrefu akitaka kurudi nyumbani afikie kwa rafiki yake. Unajua sababu yake ilikuwa ni nini?
Ilikuwa sababu ni moja, amtume mtoto wa rafiki yake kwenda nyumbani kupeleka mizigo yake. Ile ilikuwa ni ishara moja tu, kumwambia mama kwamba baba amerudi. Kama ulikuwa na kitu chochote unachokifanya, ficha. Ficha. Sasa wewe ulificha kitu gani? Ulificha kitu gani nikuulize? Sawa. Mimba napokea. Kwa sababu kitanda huwa hakizai nini? Hakizai haramu. Nimepokea mimba. Huyu mtoto ni wa kwangu, atabaki kwa siri yangu. Na sitairuhusu hiyo mimba uitoe. Vipi kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi? Unataka tena uniaminishe kwamba ni zao la kwamba unakula na kushiba? Sema! Wewe nakuuliza.
Unataka kuniua? Eh? Unataka kuniua? Niue basi, ashika mkono, niue, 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 niue. Kama ukimwi nishapata, unataka kuniua? Niue basi nijue moja. Amua unachotaka kufanya. Mimi niko tayari. Kwa sasa hivi amua unachotaka kukifanya. Mimi niko tayari. Mikono yangu, yani niko tayari.
Sawa. Sawa. Lawama zote nipe mimi, nipe mimi, lawama baba sijelewa, nipe mimi, sawa.
Haya mapenzi
Bwana, nikwambie tu kweli.
kishenzi,
Ujio wako hapa ndani haujanibariki.
yanauma kishenzi.
Kiufupi sijafurahishwa nao.
Haya mapenzi yanauma kishenzi. Haya mapenzi yanauma kishenzi.
Sijielewi. Ningefanya kazi gani sasa? Kazi ipi unataka mimi nifanye? Mimi ndio baba mpumbavu, nisiyejua kuitunza familia, nisiyejua kuilea familia. Na iacha ni miezi 6 kutafuta maisha. Nalala kwenye magari mimi, sijawahi kulala loji hata siku moja. Sijawahi kufanya chochote, Mungu ananiona, siwezi kuapa mimi. Nakupenda, nampenda mwanangu, naipenda familia yangu. Okay. Nice. Sina cha kukufanya. Sina cha kukufanya. Sina cha kukufanya, ulichokifanya kinatosha, nitakufanya nini sasa?
Haya mapenzi yanauma kishenzi. Haya mapenzi yanauma kishenzi. Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba?
Yaani wifi umewaka, umependeza.
Asante kipenzi changu. Unajua leo ni siku muhimu sana kwangu. Yaani siku muhimu sana. Yaani nikwambie kitu sasa. Yaani Christy alivyokuwa na shauku, anatamani ndo hata iwe leo.
Usiniambie.
Ndio hivyo.
Basi ngoja nikabadilishe nguo nikusindikize kwenda kumuona Chris.
Wow. Ah, naona umeuramba, umependeza sana.
Asante kaka, shikamoo.
Marahaba. Au kwa sababu ya surprise yako. Okay. Zawadi yangu unaniletea saa ngapi?
Kaka, una ratiba za kutoka leo na kati unajua ni siku yangu muhimu sana.
Na wewe unapodeka kwa kaka yako. Haya, niwatakieni zawadi njema.
Mke wangu. Punguza wivu bwana. Babe. Nakupenda. Okay, kazi njema basi. Mimi ngoja nitangulie kazini.
Haya kaka, baadaye basi tutaonana. Haya. Sasa wifi.
Mafuriko.
Ndio.
Niambie.
Ah, kaka umepoa. Kaka umepoa leo. Yaani umepoa.
Fresh eh?
Ndugu yangu. Uko vizuri sana.
Ndio.
Ah, kaka. Unajua leo ndo mwanamke wa kuoa. Sijui ulikuwa unakwama wapi kaka yani. Yule dada yuko faster. Hey.
Mafuriko. Nakwenda lakini naogopa. Naogopa sana. Alafu anakataa kabisa kwenda kwa dokta wangu. Anataka tuende kwa dokta wake. Anataka tuende kwa dokta wake.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kudhoofika kila siku enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma na